Ya wakamilifu, si hekima ya dunia hii wala ya wanaoitawala, bali ni hekima ya Mungu katika siri iliyofichwa, ambayo Mungu alituazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio kuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wale wampendao, lakini Mungu alitufunulia kwa Roho wake Mtakatifu. Lakini Mungu alitufunulia kwa Roho wake Mtakatifu. Twanena hekima kati ya wakamilifu, si hekima ya dunia hii wala ya wanaoitawala, bali ni hekima ya Mungu katika siri iliyofichwa, ambayo Mungu alituazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wake Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu yeyote. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu yeyote. Lakini hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho Mtakatifu, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Lakini hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima Ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho Mtakatifu, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.